Patrick Wanjohi wa Mwaneki na Muthoni.
Amen.
Nimeokoka, ninashukuru Mungu kwa sababu ya kuniokoa na kwa sababu ya upendo mkubwa alionionyesha na akamtuma Yesu Kristo aliye mwana wake wa pekee ili aje afe msalabani na mimi niokolewe.
Amen. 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 Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na pia zaidi ya hiyo akanikirimia, akanipa neema ya kufanyika mchungaji, na ninashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na pia akanifanya mtendakazi pamoja na yeye.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Whatever I do, chochote kazi ambayo ninafanya, sifanyi kwa peke yangu, ninafanya kazi pamoja na Kristo.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ninajua pia wewe Mungu amekuita na pia amekuteua kwa sababu ya kazi yake.
Amen.
Bwana ni mwema.
Amen.
Kanisa hili linaitwa Place of God's Lifting Milimani, tuko Webuye na Bwana anazidi kutuinua katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Bwana anazidi kutuinua.
Amen.
We are convinced, we are convicted na tuna uhakika Bwana ametuinua.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hatuhitaji kusikia mambo mengi. By ourselves we know our testimonies.
Yes.
Tunajua ushuhuda wetu. We know what God has done to us. We have seen what God has been doing to us and we are assured that he is lifting us.
Amen.
Na kwamba anatuinua katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Aha. Juma lililopita our online followers wale wanatufata kwa mitandao na wale ambao watatufata baadaye, tunawasalimu kutoka Milimani na tunawapenda na tunawakaribisha katika ibada hii na katika kanisa hili.
Amen.
When you get time, when you get a leave, ukipata nafasi, mkipata likizo, welcome. Tutashiriki pamoja nanyi na tutabarikiwa mkiwa pamoja nasi.
Amen. Amen.
Na huwa tunawaombea, we pray for you and we labor in prayers knowing that God is doing great things in your lives.
Amen.
Wherever you are, be assured of our prayer. You have the backup of our prayers.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
First Thessalonians tumekuwa tukijifundisha kuhusu utakatifu, the beauty and the benefits of holiness, uzuri ama urembo na faida ya utakatifu, na leo ninakusudia kuendelea kutoka mahali pale. Bwana asifiwe.
Amen.
And our subtopic today niliita the call to righteousness, mwito wa Bwana kwa utakatifu.
Amen.
Hallelujah. Tunaishi, we live in days where holiness seems to be secondary. Tunaishi katika siku zile ambapo utakatifu umepoteza nafasi yake. Utakatifu hautiliwi mkazo tena. Na Mungu atusaidie, na Mungu akusaidie na anisaidie ili tuweze kurudi mahali ambapo Bwana alituita.
Yes.
Oh, Bwana asifiwe.
Amen.
Mwito ambao tumeitwa nao na Yesu Kristo na Mungu ni mwito wa utakatifu. Any other thing apart from holiness, it is ni uongo, it is a delusion. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wakati mwingine ninahuzunika katika moyo wangu. Sometimes I feel burden, ninahisi uzito katika moyo ya kwamba ninahubiri katika siku ambazo watu wamegeuza mioyo yao na wanakataa utakatifu. Sometimes I long that ningelihubiri siku zile za kitambo, wakati nilikuwa mdogo na wakati ambapo mimi husikia hadithi, siku zile watu walikuwa wanaogopa na kutafuta utakatifu. Siku hizi watu wameogopa, wamekataa utakatifu, watu wanakinai utakatifu, watu wanakataa utakatifu kwa sababu ya tamaa na kuishi maisha mazuri katika dunia hii. People value so much prosperity. Watu wanadhamini sana kufanikiwa, watu wanadhamini sana kubarikiwa, watu wanadhamini sana kuinuliwa zaidi ya vile ambavyo wangelidhamini utakatifu. Maana Biblia inasema ya kwamba pasipokuwa na utakatifu hatuwezi tukamuona Mungu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni huzuni ya kwamba katika siku hizi na katika injili ambayo tunahubiri watu wamekataa kuhubiri kuhusu utakatifu, maana tunaogopa makanisa yatakosa watu.
Watu wameogopa kuhubiri kuhusu utakatifu, maana tunaogopa tutakosa misaada. Watu wameogopa kuhubiri kuhusu utakatifu, maana tunaogopa tutaonekana kana kwamba sisi tumepotoka njia. Watu wameogopa kuhubiri utakatifu, maana tunaonekana kana kwamba tunakuwa wajinga tunapohubiri utakatifu. Lakini jambo moja ambalo ninataka tukumbuke ni kwamba kile ambacho Bwana ametuitia ni mwito wa utakatifu. It is the call of holiness.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Ni huzuni ya kwamba watu wanataka kwenda makanisani ili wapate utajiri, ili wapate mafanikio, ili wapate gari, ili wapate nyumba nzuri, ili wapate manguo mazuri, ili wakule vizuri. Lakini Yesu anauliza katika Marko, itamfaidi mwanadamu nini iwapo atapata dunia hii yote na apoteze uzima wa mbinguni? Inahuzunisha ya kwamba tunaishi katika nyakati ambapo andiko hilo halisomwi na halirudiliwi na watu, maana linaonekana kana kwamba linakata watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi ninahuzunika. Zamani watu walihubiriwa kuhusu dhambi, na watu kila mkutano ungelienda katika kruseda, ungelienda katika makanisa, watu walikuwa wanabeba mitungi ya nyoka, watu walikuwa wanabeba hirizi, watu walikuwa wanabeba bunduki, watu wanabeba pombe, wengine wanabeba bangi na kuleta katika madhabahu na kusema nimekataa, nimegairi njia hii ya uchafu, nimeamua kukubali mwito wa utakatifu. Lakini siku hizi kila mtu akihubiri injili ikiingia, watu wanapeana pesa, watu wanawekelea pesa katika madhabahu. Inaumiza moyo wangu, maana hata zile pesa zinawekelewa, zingine zimetokana na uchafu, zingine zimetokana na dhambi. Hallelujah. And the church is doing nothing about that. Na kanisa hatufanyi chochote kuhusu hiyo. Na sisi ambao tunajiita watumishi wa Mungu, tunaogopa, we are shy to speak about some things kwa sababu tunataka viwango vyetu vya maisha vionekane vimeenda vizuri. Some of us, our lifestyle inakuwa funded na dhambi. Kama wachungaji, Bwana asifiwe.
Amen.
Oh, hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna kama wachungaji wengine wetu nyumba zetu na viwango vyetu na viwango vyetu vya maisha vimewekwa hapo na pesa za umalaya, tumewekwa hapo na pesa za magendo, tumewekwa hapo na pesa za wizi, tumewekwa hapo na pesa za wash wash, na tunashukuru Mungu. Tunaogopa kuhubiri utakatifu. Je, itakufaidi nini iwapo utapata dunia nzima na ukose kuingia katika ufalme wa mbinguni? Na wacha niwaambie kanisa, katika kila jambo, katika kutaka kubarikiwa, katika kutaka kukula vizuri, katika kutaka kuvaa vizuri, katika kutaka kuheshimiwa, katika kutaka kuponywa, katika kutaka kutendewa mambo makubwa, tamani sana kufika mbinguni.
Amen.
Our ultimate goal, mwito wetu mkuu ni wa kuingia mbinguni. We are not called to have vehicles. Hatujaitwa tuwe na magari, hatujaitwa tujenge manyumba makubwa, hatujaitwa tuwe na familia kubwa, hatujaitwa tuwe na makazi makubwa. Tumeitwa tuende mbinguni.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumealikwa katika mji wa mbinguni. Tumealikwa katika mji wa, our invitation is not in V8. Our invitation sio katika bungalow. Our invitation is not in millions. Our invitation is to go to heaven.
Amen.
Tumealikwa kufika mbinguni.
Amen.
Inahuzunisha, tumeishi katika miaka na katika kizazi ambacho they don't believe in heaven, they believe in prosperity. Tunaishi katika kizazi cha watu wasioamini utakatifu, watu wasioamini mbingu kama iko, wanaamini sana katika kufanikiwa, katika kujulikana, katika kutrend. Bwana atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie.
Amen.
Na inahuzunisha ya kwamba Bwana alichagua nihubiri wakati huu, wakati ambapo nikikwambia wewe ni msherati, unaniambia nitahama kanisa. Wakati nikikwambia wacha fitina, unaniambia unaenda kuambia watu huyo mchungaji sio mzuri, huyo mchungaji ni mkali, huyo mchungaji anahubiri injili isiyokuwa ya upendo. Afadhali niwe mkali, afadhali nikose kukupenda, lakini tufike mbinguni.
Amen.
Haleluya.
Injili ya unaambia watu ati injili ya siku hizi ni injili ya upendo, injili ya siku hizi ni injili ya neema. Oh, Mungu akusaidie, Mungu akukumbuke, ubadilishe mawazo, ujue ya kwamba injili na neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili, na ni lazima ikukate ili uingie mbinguni.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba njia ni nyembamba iendayo uzimani.
Mm-hmm.
Narrow is the path that leads into life, that leads into heaven.
Mm-hmm.
Bwana asifiwe. Sijui kama ushaijiuliza wewe uko katika njia gani?
Amen.
I don't know if you have ever asked yourself, wewe unapita katika njia gani? Sijui kama umekaa chini ukajiuliza, hii njia nimeshika, je, nitafika mbinguni? Wakati unapotembea katika barabara, katika miji, Bwana ni mwema.
Mm-hmm.
Haleluya. In these highways na mahali kwingine huwa kunatengenezwa barabara, njia kubwa ya magari kupita, na kunatengenezwa ingine tunaitaka pavement ya watu wa miguu kupita.
Amen.
Bwana ni mwema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ah, haleluya.
Amen.
Mzigo wa dhambi utabana mlangoni. Kweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wasiokuwa na mizigo mizito, watu ambao hawajabeba vitu vingi, wanapita kwa pavement. Bwana asifiwe.
Mm-hmm. Mm.
Magari yenye mizigo na magari ambayo yana uzito mkubwa inaruhusiwa kupita kwa barabara.
Mm-hmm.
Haleluya.
Amen.
Yesu akasema, njooni kwangu nyinyi nyote wenye kulemewa na kubebeshwa mizigo mizito. Kwa hivyo kama njia ambayo ni pana, njia ambayo inaruhusu mizigo mizito yote ipite, ujue njia hiyo inakuelekeza jehanamu.
Mm-hmm.
Ninatamani Mungu akusaidie, tutaweza kuelewana.
Oh yes.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Ninatamani Mungu akusaidie, tutaweza kuelewana.
Mm-hmm.
Kama unakuja kanisani unasema umeokoka na wewe ni msherati, jua uko katika njia pana.
Mm-hmm.
Kama unakuja kanisani na umejawa masengenyo, umejawa fitina, na bado unaimba katika kanisa, na bado unaongoza maombi, na bado unaongoza ibada, ujue ya kwamba njia yako ni pana, na njia pana inaelekeza watu jehanamu.
Mm-hmm.
Haleluya.
Amen.
Ukitaka kujua ni njia gani unapitia, angalia mambo ambayo unafanya.
Mm-hmm.
Bwana ni mwema.
Amen.
Angalia mambo ambayo unafanya. Inahuzunisha, tunahubiri nyakati ambazo watu wamechagua kupita katika njia pana. And people perverted the gospel. Watu wameharibu injili. People have corrupted the gospel. Wameharibu injili. Wameharibu injili na